Namshukuru Mungu kwa neema ya kuona siku hii nikiwa salama. Jina langu ni Jackline Ngala. Nampenda Yesu kwa sababu aliniokoa na kunihurumia na kunihakikishia uzima wa milele. Ni neema kubwa ambayo Mungu alinionyesha, na kwa sababu hiyo roho yangu inamwishia Mungu na roho yangu inamsifu Mungu kila wakati. Namshukuru kwa nafasi hii ya kuleta neno lake, ujumbe wake ambao ameuandaa kwa ajili yetu siku ya leo, na ninamshukuru kiongozi wa cathedral hii, provost wetu ambaye pia ni Vicar General wa uaskofu wa Nairobi, Canon Paul Kariuki Mwangi, kwa kuwa mkarimu na pulpit hii na kuturuhusu sisi wachungaji ambao tunafanya kazi chini ya uongozi wake kusimama hapa na kutumika kama vile Mungu anavyokusudia. Na kushukuru hata wewe ambaye ulikubali na kuitikia mwito wa Mungu wa kuja kanisani, na umekuja ukiwa una matarajio kutoka kwa Mungu, na kushukuru kwa kusema ndiyo kwa Mungu na kuingia nyumbani mwake. Na kuomba umwambie jirani yako asante kwa kuja kanisani. Twamshukuru Mungu pia kwa mwongozo ambao ametupatia mwaka huu kupitia kiongozi wetu. Jambo kuu ambalo linatuongoza mwaka huu linatoka katika barua ya Paulo kwa Warumi sura ya 12 na mstari wa 2, ambao unatupa mwito wa kumruhusu Mungu atubadilishe. But let God transform you. Ni jambo ambalo ama ni neno ambalo Mungu analinena kwetu na ni ujumbe ambao anatuelekeza kufuata mwaka huu wote, kutafuta habari za kubadilishwa. Na habari hizi za kukubali Mungu atubadilishe ama tumkubali Mungu atubadilishe, ukisoma mstari huo wote, mstari wa 2 wa Warumi 12, neno la Mungu linasema kwamba tusiige mambo ama mifano, the patterns of the world, mambo ambayo tunayaona yakiendelea duniani. Tusiige mambo haya, lakini tumruhusu Mungu abadilishe nia zetu, abadilishe mawazo yetu. Na version ambayo ilitumika kwa theme yetu ama jambo hili kuu ambalo linatuongoza ni version ya NLT ama New Living Translation, na inasema tusiige tabia za kidunia na tusiige mienendo ya kidunia, bali tumruhusu Mungu atubadilishe kuwa viumbe vipya ama kuwa na upya wa maisha kwa kumruhusu abadilishe akili zetu ama jinsi ambavyo tunavyofikiria. Tumruhusu abadilishe mawazo yetu. Na unapotazama mstari huo, habari za kubadilishwa, kubadilishwa kwa maisha, kubadilishwa kwa nia yako, kubadilishwa kwa namna yoyote ile, ili mabadiliko yapatikane katika maisha yetu, ili tuone mabadilisho katika hali za maisha yetu, kuna jambo moja ambalo haliwezi kosa mahali pale na ni la muhimu sana, ama sehemu moja ya miili yetu ambayo ni muhimu kwamba Mungu akaishughulikie ili mabadiliko haya yakaweze kuonekana. Na sehemu hiyo ni akili zetu. Jumapili iliyopita tulizungumziwa kuhusu transformed mind and Christ-like mind, ama akili ambayo ilikuwa naye Kristo. Na mwezi huu wa 5, Ndiyo mwongozo ambao tunatazama, kwa sababu ndio Mungu aweze kutubadilisha. Neno linasema tukubali abadilishe jinsi tunavyofikiria, mawazo, akili. Akili yako ni sehemu ya muhimu sana katika mabadiliko ambayo Mungu anakusudia kuleta katika maisha yetu. The mind is the central part of any given transformation. Hiyo ndio ninataka kusema katika Kiswahili, kwamba akili yako na akili yangu ni mahali ambapo ni pa muhimu sana mabadiliko kuanzia. Ikiwa mabadiliko katika hali zingine zote za maisha zitaonekana, lazima akili zetu zibadilishwe. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu kwenye akili ndipo mahali vita vikubwa hufanyika. Mambo hukaa katika akili, huanzia akilini. Kabla hatujafanya, akili ndiyo inaanza, na shetani anapenda kuweka vita katika akili zetu. Na kwa hivyo mwezi huu tunaangazia mabadiliko katika akili zetu, na tunamruhusu Mungu aweze kutubadilishia namna tunavyofikiria na namna tunavyowaza. Mungu anahitaji kushughulikia akili zetu ikiwa tutabadilishwa na neno lake. Na siku ya leo tunaangazia sehemu ambayo inaambatana ama kuashiria pia habari za akili na inahusiana na mafikira na mambo ambayo unayaona na jinsi ambayo unayashughulikia. Na ndipo leo tunaangazia jambo hili la nguvu zilizoko katika mtazamo. Mtazamo ama nia. Attitude. Kizungu kinaita attitude. Attitude ni mtazamo wa maisha, mtazamo wako wa mambo. Kama vile unavyoona jambo fulani, unaliona vipi? Mtazamo huo unatokana na mambo ambayo unayajua kuhusu jambo hilo. What you know about that thing that you are looking at. Mtazamo wako, your attitude, unatokana na hisia ambazo uko nazo kuhusu watu wale ama mtu yule ama jambo fulani ama hali fulani. Mtazamo pia unatokana na mambo ambayo ama vitendo ambavyo tunavitenda, kama vile tunaitikia mito ama vile ambavyo we respond. The way we respond to issues, the way we respond to people. Vile ambavyo tunaitikia na vile ambavyo tunawafanyia watu na tunafanya kwa sababu ya hali tofauti, vile tunashughulikia mambo tofauti katika maisha. Yote inaangazia jambo la mtazamo. Bwana Yesu apewe sifa. Attitude, mtazamo wa maisha. Mwambie jirani yako mtazamo. Mtazamo una nguvu. Vile ambavyo unayaona mambo, kuna nguvu mno katika hali yako na jinsi ambavyo unaona watu, unaona mambo, unaona shughuli, ama unaona mahali pako pale pa kazi, jinsi ambavyo unaangalia na kuielewa ile kazi inaashiria mtazamo wako, na mtazamo wako utasababisha wewe kufanya vile inavyotakikana na ulete kufaulu, ama itafanya wewe ulete hasara katika kampuni ile. Mtazamo, attitude. It determines how successful you will be and how a failure you will be. Mtazamo, attitude. Jinsi ambavyo tunavyoona mambo, jinsi ambavyo tunavyotazama, and the pictures we form. Na mtazamo wetu ni mchanganyiko wa mambo kadhaa. Kwanza ni habari ama mambo ambayo unayajua.
Habari ambayo unaijua kuhusu jambo hilo, na pia inahusiana na hisia. Ukimwona mtu fulani unahisi aje? Unahisi unamuona unamthamini, ama ukimwona unaona huyu naye amekuja mbele zangu kwa nini na simpendi? Your attitude towards that person ndio itafanya akikusalimia utamsalimia vyema, ama akikusalimia utageuka na kumuonyesha mgongo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana wapendwa? Attitude. Na tunajua kwamba hili jambo linatusumbua kama Wakristo na hata watu wa kawaida katika maisha haya. Wakati mwingine tunakuwa na mitazamo ambayo inasaidia, wakati mwingine mitazamo yetu inakuwa ambayo haileti msaada sana kwa watu ambao wako karibu nasi. Lakini asubuhi ya leo Mungu anatupa mwito, anatualika kwamba katika hali ya mitazamo yetu tukubali atubadilishe. Mtazamo wa maisha yako, mtazamo wako wewe mwenyewe, vile ambavyo unajiona, unajiona kama mtu wa maana ama unajiona kama mtu ambaye maisha yalimshinda. Unajiona aje? Jinsi ambavyo unajiona ndivyo ambavyo utaweza kuishi maisha ya kufaulu ama ya kushindwa. Bwana Yesu apewe sifa. The way you look at yourself, mtazamo wako, your attitude towards yourself, hiyo inaashiria kama utajithamini ama utajidharau. Mtazamo wetu kwa watu ambao tunahusiana nao, mitazamo yetu miongoni mwa vikundi ambavyo tuko ndani, utaashiria kama vikundi hivyo vitaendelea ama vikundi hivyo havitaendelea. Kwa hivyo mtazamo wako na mtazamo wa maisha yetu, mtazamo una nguvu mno katika maisha. Na wanasaikolojia wanasema mtazamo wako katika maisha yako, mtazamo wako kwa familia yako, jinsi ambavyo unahisi, unafikiria, mtazamo wako kwa wale watoto ambao Mungu amekupatia, hata yule ambaye amekuwa kidogo ni sumbua, mtazamo wako kwa huyo mtoto, mtazamo wako kwa biashara yako. Hata wakati mwingine unapofanya biashara na haupati faida, mtazamo wako ndio utafanya biashara hiyo inawiri ama isiendelee. Wakati unatazama na kuona mwezi huu haujafaulu, mtazamo wako uko vipi? Utaacha ama utaendelea? Na siku ya leo mstari ule ambao ulikuwa unatuongoza ni mstari wa Wafilipi 4:13. Nasema, nayaweza mambo yote katika Kristo anitiae nguvu. When you have an attitude of I can do all things, ukiwa na mtazamo huo wa kwamba naweza kufanya mambo yote katika Kristo anitiae nguvu, una mtazamo ambao unaashiria ushindi hata kama mahali huko kunaonekana kuna kushindwa, lakini kushindwa huko hakukuweki chini. Wewe unatazama kule mbele, maana unajua leo nimeshindwa, lakini kesho nitashinda. Bwana asifiwe. Mtazamo wa maisha una nguvu mno. Kuna watu ambao walikuwa wagonjwa wa ukoma katika sura ile tulisomewa kwa Wafalme wa Pili sura ya 7. Mji wa Samaria ulikuwa umejawa na shida. Mfalme wa Waashami alikuwa ameuzingira mji ule. Njaa ilikuwa imetanda kwenye mji na watu walikuwa wanaaga, wanakufa kwa sababu ya njaa. Wamama walikuwa wanageukia watoto wao na kuwachinja na kuwapika na kuwala. Na mfalme alipoona mambo kama haya yanafanyika, akararua mavazi yake na akawa anamlaumu mtumishi wa Mungu Elisha nabii ambaye alikuwa ametengwa kwa wakati huo. Na akatumana huyo nabii aletwe.
Kwa sababu yeye ndiyo chanzo na mwanzilishi wa shida hii ambayo iko hapa katika mji huu. Naye mtumishi wa Mungu aliposikia habari hizo kwamba mfalme anamhitaji ili aweze kummaliza, neno la Mungu likamjia na akatabiri kwamba kesho, siku iliyofuata, itakayofuata, kwamba kutakuwa na chakula na Samaria itakuwa na chakula cha kutosha. Mtumishi yule aliyetumwa akasema haiwezekani. Bwana Yesu apewe sifa. Tunazungumzia habari ya nguvu zilizoko katika mtazamo. Huyo mtumishi, huyu askari wa mfalme akasema haiwezekani. Hata kama Mungu atafungua mbingu na anyesheshe na achilie baraka, achilie kila kitu, haiwezekani kuwa na chakula cha kutosha kiasi ya kwamba bei ya chakula itakuwa chini hivyo ambavyo ulivyosema. Mtazamo wa huyo mtumishi, wa huyo ofisa, ukawa ni mtazamo ambao unaashiria kwamba haiwezekani. Lakini nabii akamwambia, utayaona kwa macho yako nawe hautakula. Na ukisoma sehemu hiyo kuanzia mstari wa 12 hadi 19, utaona kwa kweli vile neno la Mungu lilitimika, na huyo ofisa ambaye ama huyo bawabu ambaye alikuwa na tashwishi na hakuamini neno ambalo Mungu alilituma kupitia nabii Elisha, alikanyagwa pale kwenye lango na akakufa na hakula chakula hicho ambacho Mungu aliachilia katika mji wa Samaria kupitia neno lake. Lakini ilitendeka vipi? Kulikuwa na wagonjwa wanne wa ukoma ambao walikuwa wametengwa, kama vile tamaduni za Kiyahudi ilikuwa ni kwamba ukishikwa na ugonjwa huo unaondolewa katika community na unawekwa nje ya mji. Unakaa kule mbali mpaka wakati ugonjwa huo utakumaliza na ukae na huko kabisa. Kwa hivyo hawa walikuwa wamekaa nje ya lango, walikuwa nje ya mji. Walikuwa wanne wameugua ukoma na wana njaa, and you can imagine hali yao ilikuwa hali gani. Nazungumzia habari ya nguvu zilizoko katika mtazamo. Watu hawa wakajiangalia na hali yao ambayo ni ya uchungu na ambayo ni ngumu, wana njaa na ni wagonjwa, ni wanyonge, na njaa si ya siku moja, si ati wamelala njaa siku moja, siku mbili ama siku tatu. Walikuwa wamekuwa na njaa muda mrefu. Wakajiambia tukikaa hapa, wakasema kwa nini tukae hapa mpaka tufe? Tukienda mjini kule kuna njaa na huko pia tutafanya nini? Tutakufa. Tuende kwa ile camp ama tuwaendee wale Washami, wale adui wetu ambao wamekuja kututeka nyara. Tuende kule. Let's go to their camp. Wakituhifadhi tutaishi, lakini wakituua tutakufa. Wakaondoka na wakaenda. Nguvu za mtazamo. Angalia hawa watu hawakuona unyonge wao na hawakungojea kifo wakiwa mahali pale. Hata hivyo ndivyo walivyokuwa wameashiria kabla wafanye uamuzi huu ambao ulibadilisha maisha yao na ukabadilisha hali ya mji wa Samaria. Mtazamo wa sitakufa hapa na sitakata tamaa, nitaondoka kwa imani, nikatafute msaada kule nje. Na wakaenda. Na neno la Mungu linasema Mungu alibadilisha unyonge wa kutembea kwao, akabadilisha na akafanya kuwa vifaru na magari. Wale wa majeshi wa Shami wakasikia ni mishindo mikubwa, mishindo ya magari na farasi, na kwa uoga wakaondoka na kuacha mahema yao, kuacha farasi zao na punda zao, wakakimbilia maisha yao. Katika unyonge wa wale watu Hata sidhani kama walikuwa wanajua kwamba Elisha nabii wa Mungu alikuwa ametabiri kwamba kesho kutakuwa na chakula. Lakini katika kule kujiangalia na kusema sitakaa hapa mpaka nife, nitaondoka na nitatafuta msaada. Katika unyonge wao, Mungu akatumia unyonge wao kudhihirisha nguvu zake. Mpendwa, kuna nguvu mno sana tena sana kwa jinsi ambavyo unayaona mambo na jinsi ambavyo unahisi kwa ajili ya mambo haya. Yale ambayo unayaona na kuyajua kuhusu hali ambazo unaziona na hali ambazo unazijua, mambo yale unayaona ndiyo yanafanya uwe na mtazamo fulani, na mtazamo huo ndio unafanya ukatende ile ambayo utatenda. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu katika barua ya Paulo kwa Wafilipi tunaambiwa kwamba nia yake ilikuwa nia ambayo hata ingawa alikuwa Mungu aliacha enzi yake. Nia ya kuona utukufu wa Mungu zaidi ya kuona yale yaliyokuwa mbele yake. Akajitoa na kujinyenyekeza na hata kufa msalabani kwa kifo ambacho kilikuwa ni kifo cha watu ambao wametenda maovu. Akafa kwa msalaba wa waovu. Aliacha enzi yake. Na ndiyo Biblia inatuambia tuwe na nia kama ya yake iliyokuwako naye Mwokozi wetu Yesu Kristo. Ya kwamba hata ingawa alikuwa Mungu, aliacha enzi yake na akavaa mwili wa mwanadamu na akajinyenyekeza hata kufa pale msalabani kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Yesu hakuona shida na uchungu na uzito wa msalaba, aliona utukufu ambao Mungu alikuwa anauleta kupitia kwake. Ndipo kwa sababu ya hiyo akakubali hata wakati ambapo kusulubishwa kwake kulikuwa kuna karibia, akitazama kifo kinamkodolea macho, akaamua kwamba ataomba. Mtazamo wa maisha unategemeza kwamba utasonga mbele ama utabaki mahali ulipo. Nia yake Kristo, nia ambayo ilimsongesha katika maisha, ikampeleka msalabani na ikamuondoa kaburini na kumpa utukufu, na ameketi katika mkono wa kuume wa Mungu Baba, na amepewa jina ambalo ni kuu juu ya majina yote, kwamba kwa jina la Yesu Kristo kila goti linapiga na kila ulimi unakiri kuwa Yesu Kristo ni Bwana. Nia yake Kristo ama mtazamo wake Kristo ulikuwa mtazamo wa nayaweza mambo yote kwa sababu Mungu yuko pamoja nami. Mtazamo wangu katika maisha, mtazamo wako katika maisha ni upi? Unayaona maisha yakiwa magumu? Yatakuwa magumu kweli. Unayaona hiyo hali ikiwa ni nzito, hautaiweza? Hautaiweza kweli. Lakini ukitazama na kujiuliza, neno la Mungu linasemaje? Naye Mungu amenipa uwezo gani? Nitayaweza mambo yote katika Kristo anayenitia nguvu. Na ukaendee hiyo hali katika unyonge wako, kama vile Mungu alitumia unyonge wa wale wagonjwa wa ukoma, atatumia unyonge wako, atadhihirisha nguvu zake na utukufu utamrudia yeye. Bwana asifiwe. Huyo mtoto ama hiyo hali ya afya ambayo imekusumbua muda mrefu, mtazamo wako kwake ama kwayo ni nini? Unaona kama ni mwisho ama haitaweza kubadilika tena. Madaktari wamekwambia mambo yote ambayo yako moyoni mwako na yako kwenye mawazo yako. Mtazamo wako uko vipi? Unyonge wako ndio Mungu anatumia ili kudhihirisha nguvu zake. Na ndio maana neno lake linasema, let the weak say I am strong, and let the rich say The poor say, I am rich. Mtazamo wako ni wa aina gani? Hebu niangalilie jirani yako, muulize mtazamo wako ni upi? Wakati unaona hali imekuwa ngumu, mtazamo wako ni upi? Utaweza ama hautaweza? Wakati unaona umezungumzia mtoto na habadiliki, unamwachilia na kusema huyu amenishinda. Kumbuka mtazamo huo wako ndio utafanya huyo mtoto kweli atakushinda. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukimtazama na kusema Mungu, haujanipatia mtoto ambaye si baraka, kila mtoto ni baraka, na baraka yako haiji na huzuni. Mungu, mtoto huyu atabadilika. Mtazamo ambao unaona possibility katika impossibility. Mtazamo ambao unaona kuwezekana mahali ambapo kunakaa kama hakuwezekani. Mambo mawili tu ambayo ningependa kushiriki nasi kuhusu nguvu zilizoko katika mtazamo. Ya kwanza ni kwamba mtazamo ndiyo tofauti ambayo inaleta utofauti katika maisha yako. It is the difference that makes the difference. Ni tofauti ambayo inaleta utofauti. Wale wagonjwa wakaamua hatutakaa hapa, wakakuwa na utofauti, wakatofautiana na hali yao. Na hiyo kutofautiana na hali yao ndio ilileta tofauti katika maisha yao na tofauti katika mji wa Samaria. Mtazamo wako ndio utaleta tofauti katika maisha yako. Bwana asifiwe. Mtazamo wetu kama cathedral ndio utaleta utofauti katika cathedral hii. Bwana apewe sifa. Vile ambavyo tunatazama na vile ambavyo tunafahamu. Na ili turuhusu Mungu aweze kutubadilisha na aweze kubadilisha nia zetu, what we put in our minds, lazima turuhusu neno lake alitie katika akili zetu. Maana mtazamo unachangiwa na mambo ambayo unayajua, mambo ambayo unayafahamu kuhusu hali hiyo na kuhusu mtu yule. Ni nini hiyo unaifahamu na ni nini hiyo iko kwa akili yako kuhusu yule mtu? Mtazamo wake Kristo ulikuwa mtazamo wa aina gani? It was an attitude of love. Alitupenda sote. Mtazamo ambao ulikuwa wa kunyenyekea, hata ingawa alikuwa Mungu, alijishusha na akakubali kufa msalabani, akavaa mwili huu wa mwanadamu na akafa pale msalabani. An attitude of humility, ya kujiona wewe si kwamba wewe unafaa sana kuliko yule mwingine, bali kujiona kwamba Mungu amekuneemesha ili uwe baraka kwa yule mtu mwingine. An attitude of humility. Bwana asifiwe. Yesu alikuwa na nia ya kimaombi katika mambo yote, aliomba na hakulalamika. Wakati mwingi tunapopatana na changamoto tunalalamika zaidi ya kuomba. Leo hii tumwambie Mungu abadilishe mitazamo yetu. Badala ya kuona ugumu, tupeleke maombi yetu kwake let us take our problems to God in prayer. Tuyapeleke mahitaji yetu kwa Mungu katika maombi. Mungu atusaidie. It is the difference that will make a difference. Mtazamo wako ndio nguvu ambazo zinakuendesha katika maisha yako. It is your driving force. Kama mtazamo wako ni mtazamo ambao si mwema, na Kiswahili kinazungumzia mtazamo ambao ni mwema, kile ambacho tunaita positive attitude. Kiswahili kinasema mtazamo chanya. Chanya. A positive attitude. Mtazamo unaweza kuwa mara mbili tu. Aidha mtazamo ambao ni mwema unaashiria kuwezekana, unaashiria wema, unaashiria utukufu, ama mtazamo ule ambao unaona haiwezekani na haitakuwa, kwetu hakukuangi na hakutaweza kuwa. Mtazamo huo ambao ni positive, Kiswahili kinaita mtazamo chanya.
Mtazamo huo ambao ni wa kuona mambo hayawezekani, negative attitude, ni mtazamo ambao unaitwa mtazamo hasi. Hebu niulizie jirani wako, ni chanya ama hasi? Positive ama negative? Na ukimtazama Yesu katika maisha yake yote akiwa hapa na hali zake zote, his attitude was positive. Bwana asifiwe. Hata akienda msalabani, alienda msalabani with a positive attitude. Ndiyo maana akiwa pale aliomba na kusema, Baba wasamehe, maana hawajui watendalo. Bwana Yesu apewe sifa. Mtazamo wako ni wa aina gani? Na je, utakubali Mungu akubadilishe na abadilishe mtazamo wako? Mtazamo wako kwa hali yako ni wa aina gani? Remember, it is the difference that will make the difference. Inamisha kichwa chako na umwambie Mungu, asante kwa kuninenea. Niko mbele zako na ninajua unanijua vyema. God knows your attitude. Mungu anajua mtazamo wako wa maisha. Mungu anajua jinsi unavyojiona. Mungu anajua kama umejidharau ama unajithamini. Anajua kama unawathamini watu wengine ama hauwathamini. Anajua mtazamo wako katika maisha haya. Je, ungetaka Mungu akubadilishie mtazamo huo? Mwambie, Baba, unanijua vyema. Ninaomba unipe mtazamo uliokuwa naye Kristo, kwamba kwa mambo yote nitaona nguvu na uwezo wako, na kwamba sitakata tamaa katika maisha haya, bali nitaenenda na tumaini nikijua kwamba uko pamoja nami, na katika hali zote nitakutumainia. Mwenyezi Mungu, tunakushukuru kwa neno lako na tunaomba kwamba ukatusaidie katika wito wako. Twaitika na kusema, Bwana, tubadilishe, badilisha mitazamo yetu, ukatusaidie kuiga mtazamo wake Kristo, mtazamo wa maombi, mtazamo wa kunyenyekea, mtazamo ambao ni mtazamo unaoona kuwezekana mahali ambapo kunaonekana hakuwezekani, mtazamo ambao ni positive na si mtazamo ambao ni negative. Naomba Bwana ukasikie vilio vya watu wako. Endelea kutufundisha neno lako, endelea kutunenenea. Twakusifu na twakuabudu katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen.